Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi za KTN leo. Kikao cha kwanza mwaka huu cha bunge la kaunti ya Embu kilitibuka baada ya wajumbe kutofautiana na orodha ya wanachama ambao watakaowakilisha katika kamati ya shughuli za bunge hilo la kaunti. Japo spika alijaribu kufanya kila awezalo kuwatuliza ama kutuliza mambo, mambo yalimzidi na akakatiza kikao hicho, huku kamati hiyo ikisalia kutobuniwa. Francis Mtalaki na maelezo kamili.
Walianza kikao cha kwanza mwaka 2016 kwa vishindo, bashasha na matumaini kuwa mwaka huu ungekuwa ndio ufunuo na upeo wa kile kinachotarajiwa na wakazi wa Embu kuafikiwa katika miaka ya ugatuzi tangu uanzilishi wake.
The only problem, Mr. Speaker, we are having the confusion today, Mr. Speaker, is because the chair has refused, Mr. Speaker, to make the necessary communication, Mr. Speaker, towards the same, Mr. Speaker.
The Speaker want to give leave for the exemption of business, which is going to appear in the standing order number 9. But at the same time, Mr. Speaker, we are giving exemption on the business that is on standing number 9, Mr. Speaker. That is total illegality on this particular debate, Mr. Speaker.
Shughuli ya kupata kamati ya shughuli za bunge kaunti ya Embu zilipoanza ndipo tofauti zikaanza kudhihirika kwa kaunti hii ambayo sasa vita vya mababe vimeanza kujitokeza, si ndani ya bunge bali hata nje. Malumbano yamekuwa kati ya gavana na wale wanaokinyemelea kiti hicho katika uchaguzi mkuu wa mwaka kesho.
It is not true that this assembly is a platform and is a venue for ventilation of any kind. Honorable members, that is factually incorrect.
Akijaribu kuyatuliza maji, spika wa bunge hilo aliamua kumtimua mmoja wa wawakilishi, lakini hilo halikuwazuia wajumbe wenzake kuendelea kukanganya mambo kiasi cha shughuli kusitishwa.
I will not accept that frivolous interruptions are an acceptable method of ventilation in this county assembly.
Hali hii inayotokana na tofauti huenda ikalemaza shughuli muhimu za utendakazi katika kaunti ya Embu kama vile makadirio ya bajeti ambayo ni muhimu sana katika uendeshaji miradi na mipango ya serikali ya kaunti ya Embu. Francis Mtalaki, KTN News.